Wetu wa barmedas.tv, napenda tena kuwakaribisha siku ya leo, siku ya Jumapili, muda kama huu kuanzia saa 3 mpaka saa 4. Tuna kipindi maalum kama nilivyoweza kutangulia kuwaeleza tangu mwanzo. Kipindi maalum kutoka hapa HSC, kipindi ambacho kitakuwa na maelezo mengi, lakini pia kutakuwa na maswali, na kama ilivyo ada kutakuwa na maswali na majibu. Zawadi zipo kwa wingi sana. Ndugu watazamaji, nimempokea mgeni wangu, lakini pia anakuwa ni mwenyeji wangu.
Sawa sawa.
Anaitwa Zainab Isa, yeye ni public relationship katika hii HSC. Kitu gani kilichosababisha mlete vitu vizuri sana katika kanda ya Ziwa?
Uzuri ni kwamba watu wa Mwanza walikuwa wakitembelea sana duka letu lililokuwa Dar es Salaam, na ni wateja wazuri sana kwa sababu ni kwamba wanajua vitu vizuri. Bidhaa zetu za home shopping ni kwamba na uzuri wake kwamba price zetu tumezipanga ni kuanzia hali ya juu, katikati mpaka mwisho, wanaweza kupata bidhaa yoyote akiingia hapa dukani, yani hawezi kutoka mkono mtupu.
Tupate breki fupi, alafu tutakaporudi tena sasa mambo yanakwenda mbele kwa mbele kama tulivyosema. Asanteni sana.
Kitu ambacho tunawaletea hapa ni kwamba tuna furniture ambazo watazipata hapa hapa tu, furniture ambazo ni imara na bei nafuu.
Tuwatembeze watazamaji wako kule majumbani waangalie bidhaa zilivyo, alafu baadaye tufanye nini?
Tuangalie, waone bidhaa zote ambazo tuko nazo.
Tuvinje, tuseme kwamba kwa lugha nyingine tuvinjari.
Sawa sawa.
Nasemaje, safari yetu tunaanzia wapi?
Haina. Tutaanza kwenye mashuka kwanza. Hapa tuna mashuka ambayo inakuja hii kwa set 4. Mashuka mawili pamoja na foronya zake mbili. Hizi shuka mbili ni kwamba moja ya kutandika, nyingine ya kujifunika na foronya mbili kwa ajili ya kukava pillows, yani mito ile ya kulalia.
Sasa.
Na pia kama unavyojua hali ya hewa ya Mwanza huwa inabadilika, kwa kama nilivyokuambia tuna mashuka aina tofauti. Kama hii umeona ni seti ya 4, nyingine inakuja seti 6 na pia tuna maduvet. Hapa ni section ya mataulo na tuna mataulo ya aina tofauti. Kama mnavyoona hapa, hizi ni soft towel na hizi ni taulo za kujifutia wakati wa kuoga. Achana na hizi pia kuna seti ambayo inapatikana taulo 4 ndani yake. Kuna taulo kubwa ambayo ya kujifutia wakati wa kuoga na kuna taulo ndogo ambayo kama sisi wanawake ya kujikaushia nywele, na kingine kidogo cha kujifutia uso na kingine maalum kabisa kwa ajili ya kukaushia mikono. Kwa hiyo ni seti ambayo ukiinunua unapata vitu vyote ndani yake. Inakuja seti ya mataulo 4.
Kila ni koti lile.
Kama hivi unavyoona, ukishatoka kuoga unalivaa,
Aha. Ukishavaa hivyo linakausha nani?
linakukausha moja kwa moja. Unajifunga, yani unakuwa hauko wazi. Ina maana ukishafunga namna hii, basi unaweza hata ukakaa for breakfast, labda asubuhi umeshatoka kuoga, unakaa kwenye meza yako unakunywa chai, ukishamaliza unaenda kuvaa, unaenda zako kazini.
Okay, kwanza
Kama hivi unavyoona mpenzi mtazamaji, kwamba hii shia ni ya ndani na ni nyepesi. Kwa hiyo juu yake unaweka haya mazito. Ina maana mchana labda unataka labda mwangaza wa jua uingie ndani, basi utakunja haya mapazia pembeni, na tuna accessories zake za kukunjia mapazia kwa ajili ya muonekano mzuri. Na ukishakunjua basi mapazia haya, badala ya dirisha lako kuonekana plain, kwa na shia ndani kama hii ambayo itapendezesha dirisha lako. Unafungua tu hapa na ni kwamba inashuka. Hii ni analog, sasa nitakupeleka kwenye digital.
okay, pamoja.
Hii ni digital sasa. Na ukitaka kuifunga ni kwamba unarudisha tu hii kamba Chenyewe inarudi.
Na hapa kama dakika 3 hivi, jaribu kupiga simu mara moja alafu tuweze kupata maswali kutoka kwenu kama kuna jambo ambalo mmeweza kufahamu vizuri. Halo?
Habari yako?
Safi, habari yako? Ya, mimi ni Bwana Sokoro kama nilivyomtaja, na wewe ni bwana nani?
Mtu mmoja si mmoja uko sambamba na designer.
Okay. Okay, kabla wewe usiulize swali, nataka nikwambie tu, nipe sifa tatu za HSC tulizoeleza wewe umeweza kuziunda mwenyewe kwamba ina sifa zipi? Tafadhali karibu.
Kitu cha kwanza cha kubwa kwa wakazi wa Tanzania, sisi ni miongoni mwa watu ambao tumebahatika kupata bima kubwa katika.
Aha.
Asante sana.
Asante sana. Mimi kwanza nakata simu halafu tumpige makofi. Bado tena tunaendelea na mtazamaji wetu tena mwingine. Halo?
Halo,
Salama, habari? Ya, unaitwa nani jina lako na uko maeneo gani? Okay, uko Nyegezi, sawa sawa. Hebu unaweza kueleza tu mambo tuliyozungumza siku ya leo, ukauza swali moja ili kuhakikisha kwamba kwa kweli tuko pamoja.
Kunazo siku leo hapa ni kwamba tuna seti hii ya taulo ambayo kama nilivyokuonyesha hapo mwanzo katika tour.
Unaweza kuinua vizuri kidogo ukaonyesha ya.
Sawa kabisa. Hii ni taulo ambayo ni seti 4 ya taulo 4 ambayo kama mwanzo tuliangalia vizuri hichi kipindi tulionyesha ile tour yote.
Ya, labda wacha nimpokee wakati naeleza.
Sawa.
Halo? Salama, habari?
Salama tu.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Agnes Fula.
Nani?
Agnes Fula.
Agnes Fura kutoka wapi?
Kutoka Mwanza pia.
Akili Mahewa, sawa. Washa washa washa, mtu jaribu kwanza. Washa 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 washa. Tena tena. Washa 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 washa. Unajua ni tena maana gani? Wakati umefika maswali.
Sawa sawa.
Zawadi ndio hizo hapa, sivyo? Kwa hiyo wategemee maswali lolote linaweza kutokea, si ndio? Wa kwanza atapata nini? Labda tueleze moja kwa moja. Tunaanzia namba 3 tunakuja juu au tunaanzia namba 1 kwenda chini?
Wa kwanza namba 3 kwenda juu.
Namba 3. Okay. Sasa swali la kwanza tafadhali.
Okay. Swali la kwanza ni kwamba taja bidhaa 5 zinazopatikana katika duka la Home Shopping Center Mwanza.
Taja bidhaa zinazopatikana.
5. Ndani ya duka la Home Shopping Center Mwanza.
Kile aliyeshikilia simu na imani ameshasikia swali. Halo?
Habari ya jioni bwana Sokoro.
Salama bwana nani, sijui naitwa jina lako?
Mimi naitwa bwana Seni Michael Seni.
Seni? Seni Michael Seni, huko unakaa wapi?
Sio Michael Seni, Majiku Seni.
Okay, unakaa maeneo gani?
Nakaa Nyegezi Mwanza.
Nyegezi Mwanza. Habari za hapo Nyegezi?
Nashukuru Mungu.
Umejiandaa kujibu maswali ya siku ya leo?
Niko tayari, nataka nipate zawadi hizo.
Okay, sasa
Bidhaa ya kwanza ni makapeti ya manyoya.
Okay.
Pili, kuna vyombo vya ndani.
Ndio.
Tatu, kuna mapazia.
Ndio.
Nne, kuna mataulo. Tano, kuna sofa seti. Sofa seti. Niendelee na vingine.
ongezea.
Ongezea.
Na vitu vyote vya ndani.
Kama kitu gani labda ungeelezea kwa sababu.
Usikiweke bracket, kifungue chenyewe, eh?
Kwa hiyo tuseme vitu, tuseme hivi, nimeona pale kuna mataulo ambayo sijawahi kuyaona yale ya kuvaa. Alafu kuna neti ile ya kufungua inafunika kitanda kizima.
Sawa.
Sawa sawa.
Naomba niishie hapo ili na wengine sasa wajibu na mimi.
Ya.
Sawa.
Usikate simu tafadhali. Unasemaje?
Haya haya.
Amepatia.
Bwana Senyi
Ndio bwana Sokoro.
kutoka Nyegezi,
Ndio.
kwa nini usifurahi wakati huu?
Ninafurahi kwa sababu nina uhakika nitapata zawadi na uzuri duka nalijua lilipo.
Basi tunge wale ambao walikuwa wako kando na wewe, tukisikia vigelegele itapendeza zaidi.
Haya, labda huyo mama wa familia ndiye apige kigelegele yeye.
Aya, ehe. Swali.
Okay. Swali hili ni la general kwa sababu Barmeda zinapatikana sehemu nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo swali ni kwamba ukiachana mbali na duka la Home Shopping Center ambao inapatikana Dar es Salaam na hapa Mwanza, mkoa gani mwingine tuko na duka letu la Home Shopping Center?
Sawa sawa. Halo, habari yako?
Nzuri.
Jina lako unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Ahmed Hamisi, niko Ilemela Mwanza.
Uko Ilemela.
Kwa nini usijibu swali ambalo limeulizwa sasa na wewe ukapiga simu?
Nijibu hilo swali liloulizwa sasa hivi.
Yaani ni sahihi kabisa. Tafadhali karibu.
Home Shopping Center iko na Arusha,
Ehe, na maeneo gani mengine?
Mwanza na Dar.
Safi kabisa.
Umesha kufika Dar es Salaam labda ukatembelea maeneo hayo labda?
Nimewahi kufika na nimetoa.
Okay. Haya, ngoma ngoma na makofi. Halo?
Halo.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa jina lako nani na uko wapi?
Deborah Kikere.
Deborah nani?
Kikere.
Si?
Kikere.
Okay, Skele. Uko maeneo gani?
PPF Kiseke.
PPF Kiseke. Kabla ya kujibu swali, unajisikiaje wewe ndio mtu wa mwisho kujibu lakini ndio mtu wa kwanza tuweza kusema kwa furaha, sivyo?
Furaha. Ndio.
Okay, baada ya kujisikia furaha sasa basi umesikia swali?
Ndio.
Okay, basi jibu sasa.
Iko karibu na ghorofa la CCM, barabara ya Airport.
Okay, asante.
Hii ni zawadi yako. Piga tuache
Maana nilikuwa naona wivu ya jamaa yangu ndio. Basi kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki, kipindi kizuri sana kwa leo katika jumba letu la Home Shopping Center.
Home Shopping Center.
Nasema kwamba nawashukuru sana, tumeanza kwa pamoja, tukiwa pamoja. Kwa sababu nasemaje kwa pamoja? Kwa sababu umefuatilia vizuri kipindi chetu na ndio maana tukaweza kupata washindi.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukapata washindi.
Karibuni tena Home Shopping Center. Niliyosimama naye pembeni ni moja kati ya washindi ambao jana tulikuwa na show yetu, na hawa ndo katika wale waliopiga simu na kujishindia zawadi. Karibu sana mama.
Asante.
Sijui unaitwaje
Naitwa Debora Chikere, natokea Kiseke.
na unatokea wapi? Karibu sana Home Shopping Center.
Nashukuru sana.
Sijui unaweza ukanieleza swali ambalo umeulizwa jana na jibu lake?
Ya, jana uliniuliza kwamba duka lenu liko eneo gani, na nikakujibu kwamba duka liko karibu na ghorofa la CCM,
Ndio. Barabara gani iliko?
barabara ya Airport.
Haya, umejishindia.
Asante,
Hii ni zawadi yako ya taulo ambayo ndani yake ina pisi nne. Kuna kubwa kabisa, kuna ya kiasi, kuna ndogo na kuna ndogo ile ya mkono. Kwa hiyo hongera sana mama.
asante, nashukuru sana.
Karibu sana Home Shopping Center. Karibuni tena kwa mara nyingine Home Shopping Center. Niliyosimama naye pembeni ni mshindi wetu kati ya wale washindi watatu wa jana ambao walijishindia zawadi kupitia simu za mkononi kupiga na kuulizwa maswali pamoja na majibu yake. Karibu sana baba.
Asante.
Sijui unaitwa nani?
Ahmed Khamis.
Ahmed Khamis.
Ndio, Ilemela.
Unatokea wapi? Ilemela. Haya, sijui unaweza ukanikumbusha pamoja na watazamaji wetu pale swali ambalo uliulizwa jana na jibu lake?
Mimi jana niliulizwa maswali matatu na yote niliyajibu.
Ndio.
Swali la kwanza lilikuwa baada ya shopping center kuwa na ofisi Mwanza na Dar es Salaam, sehemu nyingine katika nchi yetu ya Tanzania ni wapi?
Ndio.
Nikajibu Arusha. Swali la pili nikaulizwa Dar es Salaam kuna branch nne za Home Shopping Center, nizitaje mbili katika hizo nne.
Ndio.
Nikataja moja iko Upanga na ya pili iko Kariakoo. Na swali la tatu nikaulizwa katika vitu vizuri ulivyoviona hapa Mwanza katika Home Shopping Center ni kipi kimojawapo?
Ndio. Ndio.
Nikazungumza kuwa wafanyakazi wa Home Shopping Center ni wakarimu sana.
Ndio.
Kwa hiyo nikajishindia zawadi ambayo utanikabidhi sasa hivi.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Na karibu sana Home Shopping Center.
Asante sana.
Hii ni zawadi yako kama unavyoiona hapa.
Ndio.
Hii ni shuka ambayo ina 4 piece ndani yake.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa. Ina shuka mbili na ina cushion mbili.
Ndio. Ndio.
Ina cushion nne.
Ndio.
Sawa. Kama mnavyoiona hapa, hongera sana bwana.
Asante sana.
Na karibu sana Home Shopping Center. Karibuni kwa mara nyingine Home Shopping Center. Niliyesimama naye pembeni hapa ni moja kati ya washindi wetu watatu ambao jana tulipoendesha kipindi chetu kile, hawa walikuwa ni moja hapo kati ya wanaopiga simu kuulizwa maswali na kuweza kutoa majibu ya ufasaha.
Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Bwana Seni Mahigu Seni.
Seni Mahigu, unatokea wapi?
Seni. Natokea Nyegezi.
Nyegezi. Karibu sana Home Shopping Center.
Nashukuru sana.
Sijui ungenikumbusha mimi pamoja na watazamaji wetu wa swala gani uliulizwa jana pamoja na jibu lake?
Kumbuka swali nililoulizwa ni kwamba nitaje vitu vitano vinavyouzwa hapa Home Shopping Center.
Ndio.
Nilitaja cha kwanza, nitaja carpet, alafu zulia, kuna mashuka, kuna mataulo, kuna vyombo vya ndani na vitu vingine vingi.
Umeshinda na umejibu kwa ufasaha, na nakumbuka ulitaka kutaja mengine zaidi ya hayo.
Nashukuru sana. Ukanizuia.
Karibu sana bwana Home Shopping Center, na hii ndio zawadi yako.
Asante.
Kama unavyoiona, hii ni coffee set ambayo kama najua utapata wageni wengi tu.
Wageni hawakosi.
Na hii ndio itakuwa zawadi yako kwa ajili ya nyumbani kwako na familia yako na wageni wako wote watakaohudhuria nyumbani kwako. Karibu sana Home Shopping Center, na hii ndio zawadi yako.
Nashukuru. Nashukuru sana kwa kunikabidhi zawadi. Nafikiria hata yule mama mlioongea naye jana atafurahi kusikia sasa zawadi nimefikisha nyumbani salama.
Haya, hamna, utawasalimia sana nyumbani huko.
Nashukuru sana, salamu zitafika.
Haya. Haya.